Watanzania tuache kuwa na roho za kukosoa, tuache kuwa na roho za kutoa kasoro watu. Aya, Wema amevaa vizuri, amejiangalia mwenyewe, kachagua vazi lake kwamba leo nakwenda out, naenda zangu club, ili vazi limenifaa vizuri. Mnafikiri Wema hana kioo? Hivi nyinyi mtamfundisha Wema kuvaa? Wema aliyepitia mambo ya fashion, mambo ya umisi, mtamfundisha Wema kuvaa kwa miaka yote ambayo yuko kwenye industry ya burudani? Hebu tuache Wema pale ni vazi gani linakushangaza? Mbona kapendeza? Mbona anaonekana vizuri kabisa? Yaani sisi tunakuwa na matatizo gani jamani? Hebu tuache karoho haka kakutaka kumpangia mtu. Haya, sasa avae ikupendeze wewe au impendeze yeye, kwa sababu yeye ameshajiangalia kwamba mimi nanipendeza, imekaa vizuri, naweza kutoka. Watu mnakuja lele Wema vazi lele lele Wema vazi lele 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 Wema nini Wema lele Wema ge Wema. Hatuwezi kwenda hivyo, we can't go that way. Hebu tuangalie sasa, kwa mfano mnamwangalia hapo Wema, jamani, hajapendeza kweli Wema hapo? Tatizo ni nini kwenye hilo vazi? Mnataka vae vazi gani? Vazi la kumfurahisha baba yako, vazi la kumfurahisha mama yako, vazi la kukufurahisha wewe, vazi la kuwafurahisha ndugu zako au ukoo wako? Guys, hebu tuangalie na mambo yetu. Tusio watu wa kutaka kukosoa, watu wa kutoa kasoro. Yaani ndio maisha ambayo mna enjoy kuwasema wengine, maisha ya kuwakosoa wengine, maisha ya kuwatoa kasoro wengine. That is a problem. That is a problem. Haiwezekani. Wema kapendeza, Wema kapendeza. There is no problem with clothes ambayo Wema ameweka, dress ambayo Wema, hakuna shida kabisa. Hebu tupunguze kukosoa sana bwana, tuangalie na mambo yetu, tupunguze kutoa kasoro watu wengine.